Ninja Moko kwenye MSC unaisikiliza na kuitazama kutokea Bantu TV. Call me BK the Crispin all the way from MRG Mo TZ. Call me Ninja Moko. Leo hii nipo na washikaji wangu wa nguvu kabisa, mnipewa shavu ndani ya Bantu TV. Kuna wanangu wanaitwa Maninja. Yes, hawa ni wasanii wa Bongo Flava wamekuja leo hii kunipa shavu mundani. Kwanza tuweze kuwasikiliza. Oa mwanangu.
Oh, kama kawa sasa.
Kama kaa. Good, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kwanza tuanzie hapo. Nyi wanangu mnaitwa Maninja. Maninja kama Maninja kwanza ilikujaje yani mpaka ikatokea jina la Maninja kwanza?
Kipindi cha nyuma tumewahi kufanya ngoma fulani. Sasa tupo studio, mshikaji akasema, "Oh, hii ngoma tuite tu Ninja."
Yeah.
Tukaita Ninja, umeona?
Yeah.
Sasa kutokana na jinsi ilivyokuwa inatembea kwa wana nini, watu wakawa wanatuita maninja maninja, umeona? Tukaona kwa nini sisi tusifanye hiki kitu, tujiite tu maninja moja kwa moja kupitia ile ngoma.
Kwa idea ikaja tu moja kwa moja mkamua bora mjiite Maninja.
Umeona? Kaja of course.
Lakini tukija hapo kwenye Maninja, Maninja kama Maninja ni group. Si tunajua hivyo eh?
Yeah.
Kwa upande wenu hapo najua kila mtu anakuwa na jina lake binafsi. Nikianzia kwako mchizi.
Mi jina langu natumia Oki Morgan.
Morgan.
Oki Morgan.
Mwanangu hapo
Kwangu natumia U9.
U9.
Yeah.
Oh, mchizi.
Mimi hapa natumia Q7, Q7.
Q7. Q7, Q7. Na mimi naitwa Ninja, hao wanangu wanaitwa Maninja. Tukijumlisha napata Ninjas kwenye MSF, mambo yanakuwa yameenda sawa sana. Sasa tukija kwenye kitu kimoja, washikaji wangu, naona harakati zenu nyingi sana ambazo mlikuwa mnazifanya katika hizi siku mbili tatu hizi. Naona mkiwa mkiongozana sana na G-Boy, mkiwa sana kwa pamoja. Kuna kipi ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana kati ya nyinyi na G-Boy?
G kwanza ni blaza yetu.
Yeah.
G tuseme ni blaza yetu ambaye tunashinda naye sana. Yaani ni mtu ambaye ametupokea mjini, umeona?
Yeah.
Na tunashinda naye sana. Kwa idea nyingi tunazitafuta tukiwa naye, vitu vingi tunafanya tukiwa naye, umeona?
Yeah.
Kwa tukaona bwana, tusifanye mambo mengine, tufanye naye kitu fulani hapa kati.
Yeah, tukimzungumzia mtu kama G-Boy, G-Boy ni msanii kidogo ni mkubwa kuwazidi nyinyi, si ndivyo eh? Na yeye ameanza game kidogo kitambo. Sasa ilikuwa kuna connection gani ambayo mlipata kati yenu nyinyi na G-Boy mpaka mkafanya kitu kimoja?
Kwanza sisi kabla tulikuwa tunamfuatilia sana kwa sababu kuna ngoma amewahi kufanya na Frida Amani, umeona?
Yeah.
Kwa kuna siku tumeingia wapi hapa Kawe studio kwa producer Benny, umeona?
Yes. Ben.
Tumefika pale, oh, tunakutana na mwana, umeona? Oh, inakuaje nini fresh. Kwa tukabadilishana pale namba, umeona? Mwisho wa siku tukatengeneza ule ukaribu wa zaidi, umeona?
Yeah.
Akawa anachukulia kama wadogo zake. Kwa mwisho wa siku tukajikuta tunafanya kitu fulani kupitia ile connection ya pale studio.
Okay, mtu akizungumzia nyinyi na G-Boy, kuna harakati labda za kuweza kuunda kundi moja, labda muwe kitu kimoja na G-Boy. Hiyo mnaiwekaje?
Sisi G-Boy tayari ana jina yake, unaona, ana title kubwa, unajua zile.
Yeah.
Kwa sisi ni kama familia yetu. Lakini sio kwamba G-Boy kwamba atakuja tunamhesabu kama Maninja. No, ni familia ya Maninja, lakini G-Boy ikifika point kuna G-Boy na Maninja. Unajua ni vitu vile tofauti. Ila ile ni familia yetu kwa sababu ni brother ambaye kidogo anatupa idea kibao sana, unajua zile.
Okay.
Kwa ana respect ipo kwake.
Nimeanza kuwafahamu Maninja ni muda mrefu kidogo, na I think mwaka jana kwenye mwaka 2019 nilianza kuwafahamu Maninja ikiwa kama Maninja wawili, mwanangu na damu mwanangu hapa, nilianza kuwafahamu. Lakini sasa hivi naona kuna mwanangu mwingine mmoja. Harakati za Maninja zilianzaje yani mpaka mkafikia mkawa kundi kama kundi?
Kwanza sisi kabisa sio kwamba tulikuwa wawili. Kipindi hiko mshikaji hakuwepo, alikuwa na issue fulani hivi anafanya fanya.
Yeah.
Sema kwa sababu sisi tulikuwa sehemu moja ndio maana kwa tunaona sisi wawili, umeona?
Yeah.
Lakini sisi tumeanza kitambo sana tukiwa bado skuli, umeona?
Yes.
Sisi hapo unapotuona tumesoma sehemu moja. Kwa tumeanzia primary mpaka tumekuja sekondari, tumekuja chuo pia, umeona?
Yeah.
Tuko bado tunafanya kitu cha aina moja.
Yes.
Yeah, of course.
Of course nyie wanangu mimi nawafahamu kitambo, kitambo kwenye game nawajua nyie. Na harakati zenu mimi na nyie tunaanza kufahamiana chuo. Nafahamu hiyo katika maisha ya chuo nini hapa na pale. Mara hii mmeingia kwenye swala zima la music. Ilikuwaje mpaka mkaingia kwenye music na sasa hivi hapa tunaona mnafanya music, mnafanya poa ndio. Vipi kuhusiana na skuli mwanangu?
Ya school kama kawa bado tunapiga, ya tunafanya music lakini pia na school tunapiga kama kawa.
Yeah.
Ya hivyo.
Skuli mnapiga?
Tunapiga kama kawa.
Iko sawa. Okay, najua nyie wanangu huwa mnaingia sana club mara kwa mara. Mnaenda kwa sababu nyinyi ni wasanii, mnafanya hayo mambo. Kwa mfano imetokea umeingia club, baada ya kufika club nini, mkapati mkapati mkapati, alafu ikafika muda fulani hivi ikapigwa ngoma yenu, DJ akapiga ngoma yenu. Baada ya kupiga ngoma yenu, mkaona washikaji, kuna baadhi ya watu wengine nini hawai support ngoma, afu wanasema toa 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 toa.
Nyinyi kama nyinyi wasanii, hiyo inafanya nini yeye?
Najua bwana, kila mtu ana sikio lake la mziki, umeona. Mimi mwenyewe naweza nikaingia club, kuna mziki nisiukubali. Umeona? Kwa ni sikio lake mtu anapoona kwamba hii ngoma bwana hainipendezi au sifagilii, ni yeye tu mwenyewe, umeona. Lakini kuna watu wataisupport bado tu ile ngoma wao kama wao.
Maninja kama Maninja, nataka kufahamu kitu kimoja hapa kwa upande wenu. Kuna support yoyote, labda mna management, kuna watu labda wanawasimamia kwa upande wenu, au mnaendeshaje muziki wenu nyinyi kama nyinyi? Nikianza na Blaza hapo maelezo.
Si kwetu actually kwa sasa tunajisukuma si wenyewe. Nguvu ambayo tunayo ni nguvu ya wana, unajua yani nguvu ya wana ni wana kusambaza kazi zetu, ila behind ni sisi wenyewe watatu tulivyo kama sisi. Hatuna nguvu ya mtu, hatuna management, hatuna sema manager, no. Yani ni sisi watatu kama mnavyotuona. Ni sisi kujichanga changa basi tu, na ile support ya wana, oya wana ikafanyeni kazi, kafanye kazi, mnaweza bado. Unajua zee, japo hawachangii kwa chochote, lakini ile maneno yao yanatia motisha.
Okay. Baada ya ngoma ya G-Boy kati ya nyinyi na G-Boy, tutegemee kuna hit song yoyote ambayo inafuata kati yenu nyinyi na mtu yoyote, msanii yoyote mkubwa labda?
Of course nasema kuna kazi bado zipo ndani, si ndio? Kuna kazi kibao zipo ndani na ni zaidi ni kali kuliko hata Kukere. Yaani Kukere sio hit kama unavyochukulia nyie. Unajua zee, kuna kazi kibao zipo ndani zimekaa. Of course na collab tunaweza kusema zipo, lakini bado tunahangaikia, unajua zee, tupo njiani, unajua zee, kwa soon zinakuja. Kwa hiyo watu wakae tu mkao wa kula, unajua zee, vitu vikali vinakuja. By the way, nasema hivyo tu.
Kukele. Tukija kwenye jina halisi la nyimbo Kukele. Kukele kama Kukele, kwa haraka haraka mtu akisikia hivi anapata picha fulani hivi kama haelewi hivi. Tuliweke wazi hili. Kukele, Kukele imekaaje? Ipoje Kukele?
Kwa ambaye haelewi kukere, kwanza ni neno fulani hivi la wanalitumia sana wa Nigeria. Umeona? Kukere imebeba maana ya kwamba mguu pande au mguu sawa. Umeona? Na tukija kwenye swala la mapenzi, kukere ina maana ya zile style wanazokuwa wanatumia wahusika, yani wapenda nao wanapokuwa kwenye sehemu ya faragha kidogo. Kwa ile style, yani zile style niseme husika wanazotumia wapenda nao wanajua wao.
Ndio Kukele hiyo. Da, nakubali sana wanangu. Kukele ni style zile, mambo ya Kinigeria nini na nini, mambo kama hizo hapo. Kwa haraka haraka nyie kama nyie wasanii, sasa hivi game limekuwa gumu sana. Hapo hususan kwa nyie ambao ndio machipukia, naona game limekuwa gumu sana. Mmejipangaje kuhusiana na hili game kwa sasa hivi jinsi lilivyo?
Yeah, game ndio ni gumu, lakini tumejipanga kufanya mziki mzuri. Mimi nafikiri unapofanya mziki mzuri la game litakuwa rahisi kwako, kwa sababu shabiki tayari wanahitaji kitu kilicho bora chenye ubunifu. Yeah, mziki mzuri ndo tunaamini katika mziki mzuri utatufanya kufika malengo tulopanga kwenye huo mziki.
Okay, kwa haraka haraka sasa hivi mtu akikwambia uchague msanii mmoja wa kibongo bongo ambaye ujaribu kufanya naye hits wa kike, nani?
Kwa msanii wa kike naweza nikasema labda Zeli.
Nani?
Zeli.
Okay. Blaza.
Kwangu mimi actually nitamtafuta Race, nitamtafuta hata Nandy kwa sababu tayari ana nickname kubwa na title yako ni kubwa sana kuliko ya kwetu, unajua zile, kwa someone atanipush.
Yeah.
Blaza wa kiume nataka.
Wa kiume nitamchukua Country Boy.
Country Boy. Okay, wanangu tupo pamoja. Sasa cha kufanya tu kitu kimoja kwanza sasa hivi hapa. Nataka nisikie ile. Nisikie ile. Mwanangu, nipe kidogo.
Okay. Okay. Yeah. Nafanya masaa, cheza na da, kisi staki na tako ni up, kill on the top, sina kida, so za kijio, mbona zika, pila nacheza lakini sika, bika na toa toto spot, up in the air.
Yeah, wakiona natania jua ndo nimepania, siogopi visu ninja nashika jambia, vile muda na watingisha, vile muda na uvimbisha, mimi ndo mkali wa hizi flow, huwezi kundrop, huwezi kunichop, cop, I wanna story naona below, maisha kwa tafu ngumi bro, natafuta pesa sitafuti kuni.
I wanna story story, let me say bye bye. Mindo kingi wa midoshera na wakata. Mwendo wa kuspeme pembeni mtoto nkari. Sindo chata za maninja tumetoka mba. Twadiribo life kama wana wali wa re. Tumesafiri kutoka mikoa ya Mbare. Natumia keshi kuto mchana mpaka Monday. As pepe yake jasho zenu, I'm very sorry. I wanna sorry.
I wanna sorry, I wanna sorry, sorry, I'm really sorry.
I wanna story.
Yo, that's a reason.
Je, I wanna story Kukere.
Yeah.
Yes, wanangu kwa haraka haraka. Hivi ukiamua uchague demu wa kike msanii, unatoka na nani wewe?
Swali gumu sana brother.
Swali gumu.
Swali gumu sana.
Oh, najua mwanangu mambo mtu wa mambo hizo. Tunatoka na nani?
Kwangu mimi actually for this time siwezi kuwa kwenye relationship. Nimefocus sana nini na kazi yangu mimi kama muziki. For this afu ukiangalia age yangu nini naona kama bado kwa sasa bado yani hainiruhusu sana kuingia kwenye issue kama hizo. Unajua zile.
Yeah.
Yeah, na I'm fine money first.
Mwanangu naye hatutoki.
Yeah, mimi naona girlfriend wangu ananifaa kwa sasa, wengine naona kama hawana haja.
Una watoto wazuri, mtoto kama Nandy. Hatutamani kweli kuweza kuishi mazingira yale.
Hajamfikia girlfriend wangu.
Ah. Nakubali. Oh, wanangu we. Kwa mfano mtu akitaka kutoa support kwa upande wenu, Maninja kama Maninja. Hiyo ni mikaje kwa upande wenu?
Kwanza tuna akaunti zetu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano labda tuseme YouTube, kuna kideo tushaki upload pale, ukisearch maninja_tz utakuta video kabisa safi kabisa. Tukija upande wa Instagram, mimi binafsi natumia Okmogan. Alafu tuna akaunti yetu pia inatumika kwa jina la maninja_tz. Nadhani wengine hapo
Instagram zetu tunakupata kama nani?
Yeah, kwangu unaweza kunipata kama U9 Derrick, U9_Derrick.
Brother hapo Instagram tunakupata kama nani?
Yeah, Q7_TZ.
Okay, kwa haraka haraka wanangu, tambulisha ngoma afu ili mtu aweze kuipata nini na kuweza kuisikia.
Kwanza kabisa ngoma inaitwa Kukere, Maninja featuring G-Boy. Ngoma inapatikana kwenye app ya Audiomack, inapatikana pia YouTube. Mimi nadhani Watanzania wajitahidi au watusupport sisi kwa kusubscribe channel yetu na pia kuitazama video yetu iendeleze kuongeza viewers. Tani hivyo.
Kuna chochote labda mtu akitaka kuongezeka labda kwenye group, kwa mfano mimi najua kuimba na chana ile ile wanangu. Au niwape full style. Mimi najua. Najua. Sema kwa mfano sasa nimekuja kwenu naambia Maninja, mimi si ninja mwenzenu, ninja moko kwenye MSC inaitwa hivyo. Si ndio? Nimekuja kwenu wanangu, nataka mnipe support na mimi niingie kama Maninja kama Maninja. Siruhusiwi au imekaje?
Yeah, mimi nahisi tutakachofanya tutatoa support.
Okay, ngoma producer alikuwa nani na director alikuwa nani?
Of course kwanza shukrani za ziende kwa producer anaitwa Osboy Mnyama. Unajua zile studio yake inaitwa City Music, inapatikana pale Kinondoni, Kinondoni Studio. Unaona Mwanamboka pale. Ya ndipo alipo, ndipo tukifanyia kazi yetu ya kwanza na ya pili. Of course na director kashuti ni mwanetu anaitwa Dito Knox. Unajua, ya anaitwa Dito Knox. Ukiingia kwenye page yake Insta utamuona Dito_56.
Yes, Maninja kama Maninja mmekuja watatu. Umeona kuna mwana mmoja. Huyu nani tunamuhitaje?
Kwanza niseme ni blaza yetu, ni blaza anatusupport sana kwenye hizi kazi tunazofanya. Amekuwa supporter mkubwa mpaka kufikia sasa hivi, mpaka tunafika hapa, yani katusupport yeye mwenyewe.
Okay. Umesikiliza na kuitazama kutokea Bantu kwenye MSC, inaitwa BK the Crispin all the way from MRG Mo TZ, call me Ninja Moko. Nilikuwa na wanangu maninja wenzangu hapa. Kuchanganya napatikana ninjas kwenye MSC. Tumefanya yote ambayo tulikuwa tumefanya. Cha kufanya tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu tunatumia Bantu TV. Alafu usiache kubonyeza hiyo alama ya kengele ambayo inakuwa nakufanya kila siku unakuwa unapata update zetu. Kila tukiweka kitu kipya wewe unakuwa unakipata. Usiache kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Facebook tunatumia Bantu Media, Instagram tunatumia Bantu TV.